Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Mange Kimambi kwa siku za hivi karibuni amekuwa akitangaza kununua habari kwa mtu yeyote yule ambaye anahisi ana story inayoweza kuuza katika mitandao ya kijamii, na hakuishia kwenye habari tu, aliweka wazi kununua mpaka connection, na si connection za watu maarufu pekee bali hata za watu wa kawaida. So ikaonekana kwamba kuna baadhi ya watu wanawarekodi wenzao makusudi ili waende wakajipatie mkwanja kutoka kwa Mange Kimambi. Okay, sasa moja kati ya mashuhuda wa kulipwa mkwanja mrefu na Mange Kimambi kwa kuuza story ni Tunda Cappuccino. Tunda bwana, tunafahamu alikuwa katika mahusiano na Khalid, yani Meja Kunta, lakini wakati huo huo aliyekuwa mpenzi wake yani Whozu, yeye akaenda kudondokea katika mikono ya Wema Sepetu, ambao mapenzi yao mpaka hii leo yamekuwa ni moto sana, au sio bana? Sasa Tunda alikuja kuachana na Meja Kunta, na hapo ndipo ambapo story yake akaamua kwenda kuiuza kwa Mange Kimambi, na hivi sasa amekuwa ni moja kati ya mashuhuda ambaye anadai kuwa Mange amemlipa kiasi kikubwa sana cha pesa, yani amekula milioni 5 kwa kuuza story moja tu. Bwana, sasa mimi sifahamu kama ni kweli ama wanatuigizia, lakini Mange pia kupitia Instagram yake aliposti video fupi ya Tunda ikimuonesha akizungumza wazi kabisa kwamba amelipwa na Mange Kimambi kiasi cha shilingi milioni 5 na anamshukuru sana Mange Kimambi kwa kumpa kiasi hicho. Lakini pia Mange akaandika, lakini kabla ya kukusomea kila ambacho amekiandika, hebu msikilize Tunda huyu hapo.
Msanii unapiga shilingi ngapi? Msanii?
5,500,000.
Milioni 5.
Unafanyaje interview?
Mange up.
Eh.
Asante sana.
Mange ameandika Mange Kimambi app ndo media pekee Tanzania inayolipa kwa ajili ya interview watu maarufu au watu wenye story za maana. Acheni kupeleka content za bure kwenye media, mnaenda kutajirisha watu, nyie hampati kitu. Huku Mange Kimambi app ni win-win situation, wewe unafaidika na sisi tunafaidika. Au sometimes mtu una story ya maana, badala uje Mange Kimambi app, wewe unalipuka nayo Instagram, huingizi hata senti, wakati ungekuja Mange Kimambi app ungepata chochote kwa story yako. Hata wenzenu huku majuu wakiwa na interview kubwa ambazo sio za kupromote kazi zao, lazima walipwe. Kama mtu hakulipi, kaa na habari yako mpaka atokee wa kukulipa yao. So huyo ni Mange ambaye amekuwa akivutia kamba kwake. Lakini kuhusiana na waandishi wa habari kuwalipa watu ambao wanakuja na story, issue hiyo haina ubaya wowote, lakini pia si lazima bwana. Kwa sababu moja kati ya maadili ya mwandishi wa habari bwana, unashauriwa kuto kununua story kama Mange Kimambi anavyofanya, lakini pia si vibaya ukampa hata nauli yule source ama mtu ambaye amekuja kukuletea story, ama ukampa hata kiasi kidogo cha usumbufu kwa kumpotezea muda wake, ila si kununua story, au sio bwana? Issue ambayo inaruhusiwa moja kwa moja ni kuuza habari. Yani kama mimi ni mwandishi halafu nimeandika habari nzuri na sina pa kuipeleka, basi natafuta media yoyote kubwa ama chombo cha habari chochote kikubwa, naenda kuiuza habari hiyo. Hiyo ni ruksa kabisa, na hiyo ni biashara ambayo ipo, na kuna makampuni ambayo yanafanya biashara hiyo ya kutafuta habari na kuziuza kwa watu tofauti tofauti, na pia kuna media nyingi sana ambazo zimekuwa zikitangaza kununua habari. So biashara ya habari bwana si kitu kigeni kabisa kabisa yao. Basi story ndo ipo hivyo kuhusiana na Tunda kula mkwanja mrefu kutoka kwa Mange Kimambi kwa kuuza story yake, au sio? Basi mimi nakuomba subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kama hizi kila siku. Tuna deal na interviews na wasanii wote, lakini pia short film huwa zinadondoka hapa kila siku. Bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.